Bwana apewe sifa, mtu wa Mungu wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wewe ambaye unaendelea kutusikiliza kwenye 101.3 El Olama. Niko hapa kwa ajili tu ya kukwambia jambo moja kubwa na la msingi ambalo linahusisha tarehe 12 mwezi wa kwanza. Hili ni jambo ambalo litakuwa lina ibada kubwa kubwa kweli kweli ya mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Na ibada hii itakwenda kwa jina la kuwatowesha maadui kwenye maisha yako, ama kuwatowesha maadui kwenye kila eneo la maisha yako.
Naitwa Jacqueline Kilemile.
Jacqueline, umejiandaje kwenye ibada ya kutoesha maadui, ibada ya Jumapili?
Yaani naisubiri kwa hamu mno. Yaani naisubiri sana kwa hamu sana.
Ndio.
Hapa patawaka moto.
Kwa sababu na mimi naona kabisa huu mwaka bila kutorosha maadui utakuwa mgumu sana.
Maadui ni wapo sehemu nyingi.
Ndio.
Kwenye uchumi, kwenye familia, kwenye ndoa.
Maana bado sijaoa. Kwa muda kile nikipanga mahusiano yakae vizuri, maadui wanaingilia kati, wanavuruga mahusiano. Jumapili ijayo
Tunaisubiri sana hiyo siku ya tarehe 12. Naamini maadui yetu wote watatoweka.
kuna muda nafunga hesabu naona hazifungiki vizuri.
Kupitia mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Hakika itakuwa ni ibada ya pekee sana. Ibada itakuwa imejaa miujiza, ishara, maajabu. Maana viwete watatembewa, viziwi watasikia, matasa watazaa, waliokataliwa vibali vitakuwa vikirejea tena. Kwa hiyo wasipange kukosa kwenye hiyo tarehe ambayo mtumishi wa Mungu amekuwa akiitamkia unabii, basi wajitahidi sana waweze kuhudhuria vizuri, na Mungu atakuwa akifanya mambo ya ajabu kupitia mtumishi wa Mungu Anthony Mkane.